Tunatarajia kuwa na kongamano kubwa la kimataifa la maji. Kongamano hili linategemewa kuwepo kesho tarehe 4 na itakuwa kwa siku mbili, tarehe 4 na tarehe 5. Mgeni rasmi wa kongamano hilo anategemewa kuwa Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi ambaye ni naibu waziri wa maji. Kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam. Kauli mbiu ya kongamano hili ni usimamizi wa rasilimali za maji kwa huduma endelevu za usambazaji wa maji na usafi wa mazingira. Hivyo kongamano letu tumelipanga katika sehemu tatu katika mijadala ambayo tutaendelea nao kwa siku mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni management ya rasilimali za maji, yani water resources management, na sehemu ya pili itakuwa huduma za usambazaji wa maji, yani water supply and sanitation services. Na kategori ya tatu ambayo tunategemea pia itakuwepo itakuwa ni management ya mbinu na teknolojia za ambazo zinatumika au zitatumika kwenye swala zima la usambazaji wa maji au huduma za maji. Wadau wa sekta ambao wanategemewa kuwepo ni takribani watu 400 watakuwepo katika hizo siku mbili hapa. Na katika wadau hao tunategemea ushiriki kutoka nchi mbalimbali. Mpaka sasa nchi za Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Afrika Kusini, Uganda na wenyeji Tanzania wametengeneza mazingira ambayo yanaonyesha watakuwepo, yani wameconfirm kuwepo. Lakini hata hivyo jambo moja zuri sana ni kwamba zaidi ya mawasilisho 60 yatakuwepo katika hizo siku mbili, yatajadiliwa. Na nikisema mawasilisho nina maana kwamba kutakuwa na mijadala ya matokeo ya tafiti ambazo zimefanyika zinazofika takriban 60. Kwa hiyo si kazi ndogo ambayo itafanyika. Pia katika kongamano hili taasisi za serikali na zile za binafsi zitakuwa na maonyesho, exhibition tumezoea kuita hivyo. Maonyesho haya yatakuwa wataonyesha teknolojia zinazotumika na ambazo wanazileta mezani huenda kwa matumizi ya siku za karibuni, bidhaa na vifaa kwa ajili ya huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira. Kongamano hili Chuo cha Maji tumeliorganize kwa mara ya kwanza, lakini ni jambo ambalo tunapaswa kulifanya na liko kwenye mambo ambayo tumetakiwa taasisi au Chuo cha Maji kuyafanya, na tunategemea litakuwa ni kongamano ambalo kila mwaka litakuwepo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.